Vice President na kiongozi ambaye saa hii ndiye anaongoza upinzani yote na ambaye anaongoza ile serikali itakuja 2027, Mheshimiwa Dr. Stephen Kalonzo Musyoka, mjumbe ambaye ni Secretary General wa Jubilee na viongozi wengine wote na waumini wote wa kanisa hii. God is good and all the time. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu asifiwe, Bwana asifiwe. Tusalimiane kwa hewa tafadhali. Mheshimiwa Bwana Deputy President, mimi nilikuwa mjumbe wa hii constituency na siku ile nilichaguliwa hakukuwa shule ya secondary hata moja hapa karibu. Mimi ndio nilileta secondary school hii ya Mwangaza, nikaleta secondary school ya Kayole South, nikaleta secondary school ya hapa Peter Kibukosi ya hapa, nikaleta secondary ng'ambo ile inaitwa Garrison ambayo inasaidia watu ya hapa, na mimi ndio nilijenga daraja kuvuka hapa kwenda pande ile ya Garrison ambayo haikuweko, na hii hospitali iko hapa ya Mama Lucy Kibaki. Mimi ndio nililete hapa kupitia Rais Kibaki na kupitia Kalonzo Musyoka kwa serikali yenyu hapa area hii tukawa na hii hospitali iko hapa. Na kwa hivyo nikija hapa kama former MP wa Embakasi, mimi naongea na nguvu kwa sababu nilifanyia wananchi kazi. Mheshimiwa, ile kitu imenistaajabu. Hii kiwanja umeona hii, wakora wote walikuwa napigia watu hapa miaka yote. Apostle Manyuru, wewe ni Mungu amekuleta hapa, haki ya Mungu. Sijai hii, wewe ni Mungu. Hii kiwanja ilikuwa ndio pahali watu wote walikuwa wananyongewa hapa, wakinyang'anywa magari wanakuja kutupwa hapa. Mungu ndiye alikuongoza ukuje ufanye kazi yake, na mimi ninajua na ninaamini wewe ni Mungu ambaye amekushika mkono ukuje hapa usaidie watu yake. Na kwa hivyo bila shaka yoyote mimi nasema nitakuwa nikikuja hapa kwa hii kanisa wakati wowote, mimi niweke kwa memba wako kwa hii kanisa. Kitu pia imenifurahisha sana vile kiongozi mmoja hapa amesema, ni vile hapa mapepo inatolewa yote. Ile kitu tunakuomba, toa mapepo ya uongo katika viongozi wa Kenya hii yote ishe, kwa sababu shida kubwa hapa Kenya hii ni mapepo ya uongo katika viongozi. Unapokumbuka wananchi walidanganywa ati watu ambaye ni vijana hustlers wakichagua hii serikali watapata kazi na watapata pesa bila kwenda kwa Shylock. Akina mama mboga walikuwa wameagizwa watakuwa wakipata pesa bila kwenda kwa Shylock. Watu ya bodaboda walikuwa naagizwa watakuwa wakipata pesa bila kwenda kwa loan yoyote. Na unajua vizuri sana, kama mimi pia tulikuwa tuko kwa UDA, sisi ndio tulichagua hii serikali ya Mheshimiwa Ruto, na tukiwa tuchana, na tulidanganywa vile unaniona. Sisi, mimi ndio example ya vile watu wanaweza danganywa. Na unajua mimi sio ati ni mjinga. Hata mapastors mimi nakwambia Apostle Manyuru na wahubiri wote, bishop wote walidanganywa. Hakuna mtu anaweza sema mwingine ni mjinga kushinda mwingine. Watu wote nchi mzima walidanganywa. Na kwa hivyo wewe ombea mapepo ya uongo ifanye nini? Iishe. Mapepo ambaye inalete kodi kwa wananchi, maisha inakuwa ngumu. Pia hiyo mapepo Bwana Manyuru ombea kabisa iishe. Tena mapepo ile inalete watu walanguzi wa nchi, kama vile Adani alikuwa amekuja anachukua airport, ndio huyo anachukua stima. Pia tunajua hii mradi imebadilishwa kutoka NHIF ikaenda kwa hii shisha hii, tunajua ndani yako ndani. Tafadhali ombea, weka maombi special ya kuombea NHIF irudie, wananchi waendelee kupata matibabu ya urahisi kama vile walikuwa wanapata mbeleni. Kwa hivyo mimi Sina shaka nikisema tafadhali, wewe ni Mungu amekutuma ufanyie yeye kazi, na kitu ya kwanza wewe ombea viongozi wakilainika. Sisi tunajua hii nchi imelainika kwa sababu hii serikali iko saa hii, kila mtu anajua. Akiona rais ameamuka hivi, mtu anasikiza ni uongo gani atasema, kwa sababu watu wote wanajua mambo yote ni ya uongo. Ili ukituona sisi saa hii tukifuata huyu Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, tunakuja naye mpaka hapa kumsindikisha, ni kwa sababu ya ile uongozi walituonesha na Mheshimiwa Bwana Kibaki. Wewe unakumbuka sana Kibaki ndiye alileta masomo ya bure wakiwa na Mheshimiwa Kalonzo huyu. Na sisi tunataka Mheshimiwa Kalonzo 2027 ukuwe rais wa Kenya hii, vile mlikuwa naongoza na Kibaki, uongoze namna hiyo, wananchi wa Kenya hii wafaidike. Na mimi nataka kuuliza watu ya hapa, mtaombea Kalonzo? Mtamweka kwa maombi mpaka atembee Kenya mzima, wananchi wote wamsikize? Hebu nione kwa mkono kama tumekubaliana ni Kalonzo 2027. Na Mungu awabariki sana, na tuko na nyinyi pamoja. Sasa nafasi hii wacha nimuite shupavu ambaye aliweka sufuria kwa kichwa saa ile watu walipata njaa sana, Bwana Jeremiah Kioni, tumkaribishe.